Tuko na bosi mkubwa Big Joe, mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Clouds Media, lakini pia kampuni nyingi, mfanyabiashara maarufu hapa Tanzania. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefika katika uzinduzi wa Kalito Dry Gin. Tupate machache kusikia kutoka kwake. Boss Joe, kwanza shukrani na heshima kwetu kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Umekuwa hapa kwa muda kidogo na labda uzinduzi huu mpaka kufikia sasa kwako umeuona umefanikiwa kwa namna gani?
Mimi huwa mara nyingi napenda sana kusupport vijana wa Kitanzania, especially wanaofanya vizuri, lakini nilikutana na Jeff, one of the owner, muda kidogo, na katika kuomba ushauri nilimshauri vitu vingi sana, lakini ni yangu sio kumshauri Jeff tu, ni yangu ni kuwashauri vijana wengi sana wa Kitanzania ikiwezekana, lakini na vile vile kuishukuru serikali kwa sababu mpaka kutuma mwakilishi wa waziri wa vijana kuja kuangalia uzinduzi huu ni jambo kubwa sana katika nchi yetu, na uhakika sisi kama taasisi ni yetu kushirikiana na taasisi nyingine, kushirikiana na Global na nani wote ambao tunahusika. Tunajaribu sana kuhakikisha kwamba tuwe tuna siku sasa, tuwe na mwezi wa kujimwambafai. Sisi kwetu, mimi natoka Musoma, nikiambia mwambafai, yani kujimwambafai kwamba hebu tuheshimu vitu vya kwetu sisi kama Watanzania mwezi mzima, yani kama ni mtu anafanya hiki ambacho ni cha Kitanzania tukiheshimu. Kwa hiyo na uhakika kwa support kubwa ambayo inaweza kafanyika na ikafanyika kwa Watanzania, kwa support Watanzania wao wenzao, wataendelea mbali. It's a good drink na uhakika umefanya kazi kubwa sana, haijakuwa kazi rahisi. Kwa hiyo kwa walichokifanya ni wawe supported kama Watanzania.
Kwenye 60 ya Joe umezungumza vingi kuhusiana na investment kwa vijana. Unawatazama vipi vijana wa Kitanzania hasa katika wimbi hili la Gen Z la vijana ambao wana access kubwa ya information na taarifa kwenye mikono yao?
Unajua Watanzania ukikaa uangalie vijana ni almost 60% ya Watanzania, na ukikaa uangalie vijana wengi wa Kitanzania wameendelea na wanajua kinachoendelea mbele. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kujaribu kwa kiasi kikubwa sana kusupport. Na mimi kama Joe nafikiria zile sasa hivi tumeenda kwenye 60 za Joe. Katika 60 za Joe zitafungua milango mingine mingi sana ya vijana wengine wa Kitanzania, na tumejaribu sana kushirikiana na watu wengine, kwa mfano kwa Vodacom Foundation, Majid, wote wamekubali sana kuhakikisha kwamba tunaweza vipi sasa kujaribu kufungua njia za Watanzania waweze kuweza kupata vitu vya maana. Kwa hiyo tunaamini wazi kabisa kwamba kwa kushirikiana Watanzania kama Watanzania tunaweza tukajenga taifa imara, taifa ambalo linaweza likajiendeleza, kwa sababu tukiweza kupandisha middle class ya Watanzania, that means unapandisha maisha ya Watanzania wengi. Wewe ukiweza kufungua kiwanda ukapata watu 10 tu wa kufanya ile kitu, wale watu 10 wanategemea tena watu wengine 10. Sasa imagine vijana 3,000, 4, 5, 10, inamaanisha umewasaidia vijana wengi sana wa Kitanzania. Na mimi ni yangu ni hiyo, yani kusema kwamba legacy yangu nimeshafungua vitu vingi na vingi vinakwenda vinavyotakiwa kwenda vizuri. Sasa lakini sasa hivi najaribu kuona what next. Yani okay, nimemaliza au hapana? Hapana, sijamaliza. Je, kwa nini katika hii mpango sasa hivi wa mabadiliko makubwa sana duniani ya digital, kwa nini vijana wa Kitanzania wasiweze kukaa kuangalia? Kwa sababu mi mara nyingine nasema katika maisha copy, fanya inavyowezekana vizuri. Kama Facebook, tufungue Facebook ya Kitanzania, unanielewa? Kwa nini watu wengine wa nje ndio wachukue hela zetu? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa sisi kama Watanzania kufanya kitu cha maana sana. Na hata nia mimi nilikuwa nataka sana sasa hivi kuwa na makongamano. Yaani kongamano la sisi kubishana tu. Kwa nini tunaenda huku? Nani ana hiki? Nani anaenda hiki? Sio ile swala la kuzungumza tu ya kuzungumza tu ya kuzungumza alafu mambo hayaendi. Lakini nia yangu mimi nimepitia toka mwanzo, nimejenga, lakini niwasaidie wengine nao wajenge ili waweze kuwasaidia watu wengine. Mungu Tanzania na watu milioni 70. Kwa nini namchague Joe? Si lazima urudishe kwa watu. Huwezi kusema wewe kwa sababu umepewa wewe ukawa mbinafsi. Kwa hiyo nia yangu mimi ni kukaa kuhakikisha kwamba vijana wengi wa Kitanzania iwezekanavyo. Kama hivi unaona nimekuwa proud kuja, unanielewa? Kwa hiyo nitakuwa proud kuona na vijana 10, 20, 30 ambao wote mamilionea, millionaire, millionaire, billionaire, millionaire, kina Millard, billionaire, millionaire, billionaire. That will be my fantasy, na hiyo ndio kitu ambacho mimi kitanisababisha kila siku niwe na furaha.
Serikali ya awamu ya sita imeanzisha wizara maalum kabisa kwa ajili ya vijana. Hii inatoa taswira gani kama nchi?
Inamaanisha serikali imetambua Kwa sababu bila kusupport hawa vijana inamaanisha umeua middle class. Hiyo kwa sababu wameiona hiyo na serikali kiukweli inatambua. Na sisi tumekuwa karibu sana na serikali kwenye especially kwenye swala la vijana. Kwa hiyo inamaanisha kwa kutambua hilo, milango mingi zaidi itafunguka kwa kushirikiana na serikali.
Kwa maneno matatu, kwa mtu ambaye angetamani kukutana na Joe akafanikiwa kama ambavyo Joe amefanikiwa kwenye maisha, unatafsiri vipi mafanikio na maneno matatu ambayo unaweza ukawaachia watu wote ambao wanatamani kufika alipofika Joe?
Mimi nasema kila siku mtu awe na passion na kitu anachokifanya, awe na vision ambayo inaeleweka, awe na discipline inayofuata. Nitaongeza sio matatu tu, a focus, a focus, a focus. Alafu apate, unajua sasa hivi kama anavyosema digital imebadilika sana. Baada ya kutumia digital kwa matusi, tumia digital ya kuangalia nini kilichokuwepo duniani, nini kinaweza kubadilisha maisha. Na kila mtu anakuambia ukiweza kutumia digital unaweza kutengeneza hela hata bila kwenda kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo ni namna ya kukaa chini na kuona na kujipanga tu na kufocus, unanielewa? Kama una focus ya kufanya kitu chochote chochote kile, hata kama una focus unasema leo kwenda ukalime, ukilala inamaanisha siku imekwenda hiyo. Unanielewa? Wenzako wanaolima wanapata. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni sisi ni hivyo vitu nilivyovisema, vitu vizingatiwe. Na kwa sababu saa hizi milango mingi sana imeanza kufunguka ya vijana, imeanza kufunguka mabenki, kama unaona Mbegu, sijui CRDB, sijui makampuni gani, mabenki gani yameanza kutoa hata hela kwa nani kwa. Ni swala la uaminifu ambavyo ndio vitu vinatuangushaga sana. Sisi nafikiri tumekuwa waaminifu kwa muda wote ambao hata kama tumechukua hela kidogo ya benki, haiendi kwenye kitu kingine, inaenda kwenye biashara hiyo hiyo unayotaka. Lakini leo ukichukua hela ya benki ukaenda kununua gari, ukatafuta sijui mke wa tatu, umekwisha.
Big Joe alitengeneza milioni yake ya kwanza akiwa na umri gani na ilitokana na nini?
Mimi nimetengeneza milioni ya kwanza na miaka 18, 19. 18, 19, na nilikuwa nawapigia disco mimi wanafunzi wenzangu. Unanielewa? Kila mwisho wa mwezi napiga disco kwa nani wangu, nikatengeneza hela zangu, nikaja baada ya kutoka hapo ndio nikaingia sasa sijui kusafirisha wanyama, sijui nini, night clubs, nikatoka huko nikaingia sasa kwenye mashow, show ndogo ndogo hizi, nikaja kwenye show za East Africa, wakati nikiwa na vision kamili. Vision yangu ilipangwa mimi toka mdogo sana. Lazima niwe na kikapu kimoja. Hicho kikapu kiweke kila kitu kinachohusiana na entertainment, muziki, first modeling agency, first record label ambayo ilikuwa ni ADAT wakati ule, kuja mpaka kwenye radio, kuja kwenye TV. Kwa hiyo ilikuwa ni vision ambayo imepangwa kwa muda mrefu, haikukurupuka. Na niliweka vision yangu clear kwamba mimi naenda pale, naenda pale, naenda pale. Haya mengine yote madogo madogo ni nyongeza, lakini vision yangu ilikuwa clear.
Nashukuru sana Big Joe.
Nimekupa sawa?
Nashukuru sana.
Yeah?
Sana.
Nimekupa vizuri.
Kabisa kabisa. Nashukuru.
Asante, asante.